Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Lulu. Lulu bwana ameweza kupewa taarifa na shabiki yake kwamba bwana, kwa Mange Kimambi kule leo wamekuweka kikangoni. Katika kipindi kipi ambacho kinaitwa Kikangoni wamekuwekapo wewe Lulu. Wako wanakuchamba kweli kweli huko. Kwa sababu Mange Kimambi bwana ana kipindi ambacho kina wataka watu waseme vitu wasivyovipenda kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo leo alikuwa anamchamba Lulu, watu wanataja vitu wasivyovipenda kutoka kwa Lulu. Kwa hiyo bwana, watu wengi wanasema Lulu wengi vitu wasivyovipenda ni anajiona, anajisikia sana, anajiona anajua kila kitu, anaringa, ananyata, anafanyaje, anajiona maisha kama Liza, sijui nini nini, unajua zile. Anajifanya kuelimisha watu, sijui nini nini. Mambo ni mengi kweli kweli ambayo wameweza kuyazungumzia. Sasa Lulu baada ya kupewa hiyo taarifa, yeye amekuja na kusema, by the way, shabiki alikuwa anasema hivi, Mama G, kuna sehemu umewekwa kikangoni, unakaangwa huko kwenye app. Lulu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba waniwekee mafuta mengi niive, wasinikaange chukuchuku tafadhali. Lulu anasema waniwekee mafuta mengi niive, wasinikaange chupuchupu tafadhali. Huyu hapa akaja Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hivyo akaja akachukua hilo jibu la Lulu na kuja na kusema kwamba Lulu akasema mumkaange aive. Sasa haya mambo ndo ninayoyapenda, ujumbe ufike kwa muhusika na mmetupa promo ya app, lazima watu waje kuchungulia kikango ndo nini. Anasema anaona kwenye kikango Team Lulu mnaleta makasiriko sana. Jamani, tukubaliane kwenye kikango, kama umeona kawekwa kipenzi chako, pita kimya bila kufungua komenti ili kuepusha kupata joto la moyo. Anasema maana watu wanakaanga kweli kweli bila huruma. Sasa ukiona unampenda huyu, unayempenda yupo kikangoni, pita kimya kimya, usiwabugudhi watu wa madukuduku yao. Anasema na nilisema mtu kuongea dukuduku lake sio wivu, anasumbua, sio wivu anasumbua wala heta, ni maoni yake kwa upande mwingine wa shilingi, na sio kwamba aliyewekwa kikangoni hana mazuri yake, na sio wote wanaoandikwa dukuduku zao ni kwamba wanachukiwa na mtu fulani, la hasha, wengine ni fancy kabisa na hao watu wa hao watu, ila tu wanakosa pa kuongelea mawazo yao, kwa sababu wasanii wetu wanapenda kusifiwa mno. Ukiambiwa ukweli wanakupa block. Ndio maana hapa tuna kikango, ni furu kujiachia. Narudia tena, ukiona kawekwa mtu unayempenda usipite kwenye comment, pita kimya kimya ili usikereke. Anasema kwamba kama vile hujaona, usikae kuwapangia wenzio nini cha kuandika. Anasema na kama msanii aliyewekwa kikangoni hupo kwamba yupo humu, wacha kutukana watu walio comment na kuwajibu. Soma comment zako japo ni chungu, kisha kunywa Panadol huku unatafakari jinsi ya kujirekebisha. Wacha kutuijia na mafekero kuchamba watu. Huyo ni mwanadada Mange Kimambi, ameweza kutoa dukuduku lake la mawe. Sasa kwamba ukiona msanii wako anapigwa machambo, basi wewe pita kimya kimya, wacha watu wajidai, wacha watu waseme, watoe dukuduku zao, wacha watu waseme nini kinawakela, wacha watu waongee, unajua zile. Kwa hiyo huyo ni Mange Kimambi na kipindi chake hiki. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Majibu ya Lulu ndio maana mimi nayapenda kwa sababu kwamba that there was Lulu talk about her sons haya. Kwa sababu kwamba hichi ndicho ninampendea Mama G. Jamani, huwi hanaga kaba huyu dada. Kwa sababu kwamba yani Lulu bwana, kama namuona anavyosoma comment za waja. Yakaja akasema kikango wiki hii awekwe mama Kenu ili tuongee mambo ya kufuta video. Hatujaona vizuri. Anasema hilo nalo ni dukuduku. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi na wewe wekwa kikangoni. Kwa sababu kwamba kikango ni kitamu kuliko kitu chochote kwenye hii hapo. Ila Mange, angalia usije ukapata kesi ya mauaji, watu wakaja kujitundika kwa michambo wanayopewa kwenye kikango.
Ila nyie wabongo bwana wanachamba du, kwa sababu kwamba tatizo watu wanashindwa kuelewa kwamba si kila anayekosoa au kukwambia ukweli anakuchukia. Tuna mapenzi mno na nyie, na ndio maana tunawaambia ili mweze kujirekebisha. Nakumbuka mwaka 2017 nilikomenti kwa Tukinao nikamwambia umependeza, lakini jitahidi sana utabasamu, ungependeza zaidi. He jamani, hamwezi amini, chapo la haraka, baada ya dakika moja nikakuta tayari nishablokiwa. Nilicheka sana, nikasema huyu bibi vipi jamani, mbona sijamwambia kwa ubaya? Mpaka leo simfuatilii wala sijawahi kuwaza kufungua fekero. Nikamwangalia for a fact that hanifai kwa chumvi wala sukari. Yakaja akasema huyu Elizabeth Michael mwenyewe humu anachungulia na jicho moja, chezea hapo ya taifa wewe. Tunamshukuru ujumbe ameupata, hata kama akijifanya kakaza shingo kama kawaida yake, ila tunajua sindano imemwingia. Anasema taratibu atikise wowowo. Yule mwingine akaja akasema huyu Lulu mwenyewe atakuwa yupo humo humo, na ndo yule anapita kila comment kutetea, ila kakupa promo ya app lazima waje kuchungulia, kwa sababu kwamba nilijua haliwezi mpita hili. Anasema Kisturi Abdalla Kagoda. Anasema kwamba nilikuwa nasubiria sana jibu lake kwa sababu nilijua hawezi kupitwa na hilo. Mama mwingine akaja akasema Lulu kama Lulu nakupenda sana mama. Yakaja akasema du, Lulu bwana apitwagi na kitu, yeye lazima aongee tu. Huo ndo tunaita ujuaji. Jamani, eti kwamba bwana huo ndo tunaita ujuaji. Lulu bwana anajifanya na watu wanasema anajua kila kitu. Baada ya kujifungua tu sasa yeye anajifanya yeye ndo analea, yeye ndo mlezi mkuu Tanzania, yeye ndo mkunga, yeye ndo nani, anajifanya anajua kila kitu yani. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.